Yesu asifiwe sana, wana wa Mungu, watu wote wa mataifa yote, kabila zote na lugha zote, ninawasalimia kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Niombe leo tunaingia sehemu ya 4 ya mfululizo wa somo letu la Jichunguze Kama Imani Bado Ipo, na leo tutazungumzia uhai wa imani katika Kristo au katika Mungu. Niombe. Baba yetu Mungu liye mwema, tunaomba utupe kibali tena wakati huu na majira haya. Tunasema asante kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Umtume Roho Mtakatifu akapate kutufundisha sasa na kutufunulia maandiko yako matakatifu, akitufafanulia mafumbo yale ya Roho ambayo hayajulikani kwa jinsi ya Roho. Ninakushukuru mwaminifu uliyejaa haki, ninakubariki kwa kuwa Bwana utakwenda kutusaidia mimi pamoja na mtazamaji na msikilizaji ambaye anakwenda kusikiliza neno lako. Ninakushukuru Bwana, nami najinyenyekeza kama chombo chako tu, ukanitumie bali wewe upate kutufundisha sisi sote. Ni katika jina la Yesu Kristo ninakuweka mikononi mwana wa Mungu. Bwana akapate kukupa neema ya usikivu wa Roho. Ni katika jina la Yesu ninaomba na kuamini, amen. Bwana Yesu asifiwe sana, wana wa Mungu. Ninawasalimia katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Basi leo tunaendelea tena na somo letu linalosema jichunguze kama bado imani ipo. Watu wengi imani imekufa na haelewi kama imani imekufa, japokuwa anakwenda ibadani, japokuwa anaomba, japokuwa anafunga, anatoa sadaka, anatoa zaka, lakini anaweza kawa mtu huyu anayatenda haya kwa sababu tu ya mazoea ya aliyoyazoelea ya ibada. Ni kucheree mwana wa Mungu upate utulivu hapo ulipo. Usipange kuondoka au kukosa hili, anza nami mpaka mwisho. Jana tuliishia juu ya kueleza umiliki wa imani kwamba Yesu Kristo ndiyo mmiliki wa imani na ndiye anayeanzisha imani kwa Mkristo na kuikamilisha. Basi leo tutasoma katika kitabu kile cha Wagalatia 12:20, anasema nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu. Na uhai nilio nao sasa katika mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu. Ninao katika imani ya mwana wa Mungu, uhai wake. Kwa hiyo uhai wa Mkristo unategemea imani katika mwana wa Mungu, yaani imani katika Kristo. Mtu uhai wake anapoishi hapa duniani unategemea anamwamini vipi Yesu Kristo. Kama humwamini Yesu Kristo, wewe haupo hai. Kwa hiyo walio hai wale wanaomwamini Yesu Kristo kwamba ni mwana wa Mungu, alikufa na akafufuka kwa ajili ya ukombozi wa mwanadamu. Hivyo nataka nikwambie, unamhitaji Yesu wewe mtu wa mataifa, unamhitaji Yesu wewe mtu wa lugha na kabila zote duniani. Yesu ni wa wote wenye mwili. Kwa hiyo uhai wetu wa kiroho unategemea yule wa rohoni. Na wa rohoni ni nani? Ni Yesu Kristo aliye hai. Ndiye aliyekuja kutuuisha. Kupitia Yesu Kristo tunauishwa ule mwili wa dhambi, tunakuwa hai. Na ule uhai wetu ni katika kumwamini yeye. Ndiyo maana Paulo anasema nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu. Yesu Kristo yu hai ndani yangu. Na uhai nilio nao sasa katika mwili, uhai nilio nao katika mwili. Angalia uzima unaolingia wa mwili. Kuna mtu anaamini tu kwa sababu ya kule kula chakula, kuvaa vizuri, kuwa na fedha, kuwa na kazi nzuri, kuwa na mke mzuri, kuwa na mume mzuri, kuwa na watoto wazuri. Anaona ule uzima alio nao unatokana na zile jitihada zake, sababu ana elimu kubwa, anaweza kupata pesa, ana biashara nzuri, ana watoto wazuri. Anaona hiyo tu, yani ule utoshelevu anaona ndiyo sehemu ya uhai wake alio nao. Nataka nikwambie neno la Mungu linasema, Paulo anakiri kabisa kwa kinywa chake kwamba uhai wake alio nao katika mwili ni kwa sababu Ana imani katika mwana wa Mungu. Kwa hiyo anasema ule uhai alio nao katika mwili, anasema ninao katika imani ya mwana wa Mungu. Galatia 12 na ule mstari wa 20. Katika kitabu kile cha Matendo 26 na ule mstari wa 18, neno la Mungu linasema uwafumbue macho yao na kuwageuza waiache giza na kuielekea nuru. Waiache giza na kuielekea nuru, waziache na nguvu za shetani na kumwelekea Mungu. Hapa ni maombi kwamba watu ambao hawamwamini Yesu Kristo bado wapo gizani. Kwa hiyo tunahitaji wana wa Mungu na watumishi wa Mungu kuwaombea watu wote wa mataifa wa lugha zote wapate kumwamini Yesu Kristo, wamwelekee huyo. Uzima wao wa roho na uzima wao wa mwili utegemee kule kumwamini Yesu Kristo, na sio kutegemea vitu ambavyo vitaisha. Fedha zinaisha, cheo kinaisha, kazi inaisha, elimu inaisha. Mtu akifa tu na elimu yake inakuwa imekufa. Mtu akifa na fedha zake zinakuwa zimekufa. Mtu akifa na cheo chake kinakuwa kimekufa. Umaarufu wake unaisha pale tu anapokata roho. Lakini wokovu unadumu pamoja na roho. Unadumu kwa sababu unakwenda kuuisha ile roho inayotoka, inakwenda kuwa hai mtu akimwamini Yesu Kristo. Mwana wa Mungu, nikwambie, unahitaji kumwamini Mungu. Unahitaji kumwamini Mungu. Na imani katika Mungu inapitia mwanawe wa pekee Yesu Kristo aliye hai. Usidanganywe. Hizo ni roho za mashetani zinazodanganya watu kwamba wasimwamini Yesu. Huyo ni shetani kabisa mwenye miguu 18. Huyo ni shetani. Kwa hiyo mimi nikusii, mwana wa Mungu, unahitaji kumwamini Mungu. Na wewe ambaye bado hujafanyika kuwa mwana wa Mungu, unahitaji kumwamini Mungu kupitia Yesu Kristo. Usilingie uhai. Huo uhai ni garantii tu, umepewa tu, neema tu. Naomba uipokee na neema hii. Naomba ukipokee na kipawa hiki cha kumwamini Yesu Kristo, utapokea wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo niseme kwa minajili hiyo, kitu kingine kitakachokusaidia kuielewa imani yako ni ile hali ya kuwa na uhakika, the assurance. Kwa hiyo imani ni kuwa na uhakika juu ya matarajio uliyo nayo na uthibitisho wa mambo yasiyoonekana. Katika kitabu kile cha Waebrania 11 na ule mstari wa kwanza, neno la Mungu inasema basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo na bayana ya mambo yasiyoonekana. Hebu nirudie tena. Neno la Mungu linasema basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Unaposema bayana, maana yake ni dhahiri, waziwazi, yenye kuthibitika hata kama haujaiona. Kwa hiyo uhakika unakuja kwa sababu Mungu alisema kuwa, kwa kuwa yeye mwenyewe amesema, sitokupungukia kabisa wala sitokuacha kabisa. Mungu amesema hilo katika kitabu kile cha Waebrania sura ya 13 na ule mstari wa 5b, anasema kwa kuwa yeye mwenyewe amesema, sitokupungukia kabisa wala sitokuacha kabisa. Kwa hiyo Mungu yupo pamoja nasi, japokuwa katika macho ya nyama hatumuoni, lakini yupo pamoja nasi. Ndiyo maana tunakuwa na uhakika. Imani lazima iwe na uhakika, na bayana ipo kwa sababu Mungu yupo pamoja nasi, hajatuacha. Kwa hiyo kuna uhakika na kuna bayana ya yale tunayoyasema. Wana wa Mungu, imani ni kitu cha msingi sana. Imani ni kitu cha msingi sana. Kwa hiyo lazima kuwe kuna uwiano wa kuishi maisha yenye neema na imani. Kwa hiyo uwiano, the balance between grace and faith. Lazima kuwepo na uwiano. Kuwepo na uwiano, mwana wa Mungu. Lazima kuwepo na uwiano. Pia imani Ni inahitaji tumaini, lazima uwe una tumaini. Kwa hiyo unapokuwa na uhakika, lazima uwe na tumaini, utumaini kukipata kile ambacho unakiamini, una uhakika nacho. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikutolee mfano mmoja, nikutolee mfano mmoja wa mwanamke Mshunami. Yule mwanamke Mshunami aliwahi na mume wake kumpa mtumishi wa Mungu chumba cha kulala baada ya kutumika. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtumishi wa Mungu akawa ametoa neno la unabii, kwa kuwa huyu mwanamke Mshunami alikuwa na tatizo la kutokupata watoto. Akasema, wakati kama huu, majira kama haya, utanyonyesha. Na ni kweli, ni Mungu akatenda. Lakini baada ya siku kadhaa, wakati baba yake analima, mtoto alipata ugonjwa akafa. Huyu mama akamchukua kwa imani, akaenda kumlaza chumbani kwa mtumishi wa Mungu, yaani kile chumba ambacho alikuwa anafikia mtumishi wa Mungu Elisha wakiwa na Gehazi. Akaenda akamlaza hapo. Alipomlaza hapo, yule mwanamke akamfuata Elisha. Akamfuata Elisha. Lakini nataka nikwambia, wakati mtoto amekufa, mume wake anamuuliza maswali, anamjibu tu, wala hakuna neno. Wakati amekutana na Gehazi anampokea, anasema kuna habari gani? Nyumbani hawajambo. Anasema hawajambo, lakini ameacha msiba, mtoto amemlaza katika kitanda cha Elisha. Yaani alikuwa na uhakika, ndio maana anasema hawajambo. Anamwambia mume wake hakuna neno. Alikuwa na uhakika, alikuwa na uhakika. Ngoja nikusomee katika kitabu kile cha Wafalme sura ile ya 4 mstari wa 8 mpaka ule wa 37. Neno la Mungu linasema hivyo: hata ikawa siku moja Elisha alikwenda Shunemu, na huko kulikuwa na mwanamke mmoja mwenye cheo, naye akamshurutisha aje ale chakula. Ikawa kila alipopita njia ile kuingia kula chakula, yule mwanamke akamwambia mumewe, tazama, mimi naona ya kuwa mtu huyu apitaye kwetu mara kwa mara ni mtu mtakatifu wa Mungu, na kuomba tumfanyie chumba kidogo ukutani, na ndani yake tumwekee kitanda na meza na kiti na kinara cha taa, na itakuwa atujiapo ataingia humo. Ikawa siku moja akafika huko, akaingia katika chumba kile, akalala. Akamwambia Gehazi mtumishi wake, mwite yule Mshunami. Naye alipokwisha kuitwa, akasimama mbele yake, akamwambia, sema naye sasa, tazama wewe umetutuza sasa namna hii, utendewe nini basi? Je, uombewe neno kwa mfalme au kwa amiri jeshi? Yule mwanamke akamjibu, mimi nakaa katika watu wangu mwenyewe. Akasema, basi atendewe nini? Gehazi akajibu, hakika hakika hana mwana na mumewe ni mzee. Akamwambia, kamwite. Naye alipokwisha kuitwa akasimama mlangoni. Akasema, panapo wakati huu mwakani utamkumbatia mwana. Akasema, ra, bwana wangu, wewe mtu wa Mungu, usiniambie mimi mjakazi wako uongo. Yule mwanamke akachukua mimba akazaa mtoto mme wakati huo huo mwakani, kama Elisha alivyomwambia. Hata yule mtoto alipokuwa, ikawa siku moja alitoka kwenda kwa baba yake kwenye wavunao. Akamwambia baba yake, kichwa changu, kichwa changu. Naye akamwambia mtumishi wake, mchukue kwa mama yake. Akamchukua akampeleka kwa mama yake, naye akakaa magotini mwake hata adhuhuri, kisha akafa.
Mamaye akapanda juu, akamlaza juu ya kitanda cha yule mtumishi wa Mungu, akamfungia mlango, akatoka. Kisha akamwita mumewe akasema, tafadhali uniletee mtu mmoja wa watumishi na punda mmoja, ili nimwendee yule mtu wa Mungu kwa haraka, nitarudi tena. Akasema, kwa nini kumwendea leo? Sio mwandamo wa mwezi wala Sabato. Akasema, si neno. Unaona, yani mwanamke ana uhakika, anasema si neno kwa mke wake, kwa mume wake. Lakini tazama, ameacha chumbani kwa Elisha maiti ya mtoto. Kwa hiyo imani ni kuwa na hakika. Kwa hiyo hata Elisha alipomuona, alimtuma mtumishi wake Gehazi ampokee, na alipomuuliza habari za nyumbani akamwambia hawajambo, watu wote hawajambo. Maana yake hata mtoto yule ambaye amekufa yu mufu hajambo. Unaona kitu hiki cha ajabu. Imani ni uhakika na ni uthibitisho wa mambo yasiyoonekana. Alipomsurutisha mtumishi wa Mungu, alipoongea naye akamwambia atangulia, akasema rahasha, sitokuacha. Wakaenda pamoja naye. Elisha akaenda akaomba, na yule mtoto akafufuka akawa yu hai. Imani ya yule mwanamke ikawa imethibitika, yale aliyoyatarajia kwamba alitarajia mtoto wake apone, na ndipo imani ikathibitika. Alipoombewa yule mtoto aliyekufa akafufuka akawa yu hai. Mambo yako ni yapi ambayo yamekufa? Unatarajia yawe hai. Vitu gani vimekufa kwenye maisha yako? Vitu gani vimekufa kwenye wokovu wako? Vitu gani vimekufa katika maisha yako ya kumtumaini Bwana? Mungu aende akakutendee muujiza siku ya leo. Yale yaliyokufa yakafufuke. Unachotakiwa kuwa na uhakika, maana imani ni kuwa na hakika na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Niombe. Baba yetu Mungu liye mwema, mwaminifu wa haki, ninaomba mfalme wa amani, nenda kamtendee mama huyu, kamtendee baba yule, kamtendee binti huyu, kamtendee kijana yule ambaye amekosa tumaini, ambaye amekata tamaa katika maisha haya, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, ninaomba nenda kauishe yale mambo yaliyokufa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Huisha imani iliyokufa, huisha tumaini lililokufa kwenye maisha yake. Baba, nenda kamrejeshe hata sasa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninakushukuru kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Tumbo lisilozaa linakwenda kufunguliwa sasa. Tumbo lisilobeba mimba linakwenda kufunguliwa sasa. Ndoa iliyokosa amani inakwenda kufunguliwa sasa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Pokea neema ya Mungu kuanzia sasa, nikiomba na kuamini, amen. Tuonane wakati mwingine majira kama haya. Mungu akubariki.